Baba. Haufananishwi na kitu kingine. Adonai, haufananishwi. Ay. Ah. Aha. Venye unavyowezeshwa, cheza ya Yesu. Moyoni nimepata Yesu. Moyoni nimepata Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Ah.
Imba, imba, imba.
Imba, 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 imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Masia. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Twende, twende, twende. Ah, twende.
Makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya juu, makofi ya chini.
Twende. Ah,
Ya chini, ya.
Ah,
Ay.
Ah, eh. Twende, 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 twende.
Haleluya. Kelele, kelele za shangwe.
Eh. Ay. Sifu ni Bwana. Ametenda mema, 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 Ametenda mema.
Yesu. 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 Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Ah. Shangwe na kusifu sifu na kusifu sifu kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na kusifu sifu na kusifu sifu kwa Bwana Yesu.
Shangwe na
Ah.
kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu. Kwa Bwana Yesu. Sikia muziki wa Yesu, twende. Ah. Twende. Ah. Wewe. Ai. Inua, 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 inua ya.
Yesu.
Ah.
Yesu. Inua Yesu.
Inua, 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 inua.
Inua Yesu.
Bariki, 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 bariki.
Bariki Yesu. Ai.
Bariki Yesu. Ah. Bariki Yesu. Muinue jamani. Ah.
Bariki Yesu.
Cha Yohana 5 mstari wa 6. Yesu alipomwona akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu, akamwambia, je, wataka kuponywa? 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza kwenye maji yanapotibuliwa, nami ninapotaka kutibukia ndani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako na uende. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea habari ya kumuelezea, muelezee, muambie Yesu. Haleluya. Kuna watu wanga wanasema ate huyu mtu alisema mambo mingi, akisema tu anataka kupona. Bwana asifiwe sana. Si hakuwa anataka kupona, jamaa anataka kupona, ndio maana amepelekwa pale katika birika. Bwana asifiwe. Amepelekwa pale Bethesda, ndio malaika wanapotibua maji aweze kuingia apone. So kenye imempeleka pale ni uponyaji. Haleluya. Wenye wamempeleka pale wamemwacha mahali pale ati agoje uponyaji wake. Bwana asifiwe sana. Wamemweka mahali pale na pia wamemwekea mpaka mkeka, yani wamempatia godoro akae hapo akigojea muujiza. Ndio malaika ati wanapotibua maji jamaa aweze kuingia apone. Haleluya. Na ndio maana ninasema ati jamaa aliongea mambo mingi kwa Yesu, akisema anataka kupona. Si jamaa alikuwa na mambo mingi, amepata mtu sasa, ameona mtu amemkaribia. Inaweza kuwa jamaa alikuwa amepooza, inaweza jamaa alikuwa ananuka, hakuna mtu alikuwa anamkaribia, lakini akapata mtu amemuendea. Yani Yesu ameenda katika karamuni, lakini akasema siwezi ingia kwenye karamu, nataka kupitia mtu leo, nataka mtu Mungu apite kwako, aingie ndani ya maisha yako, aseme jambo juu ya maisha yako. Najua umekaa hali moja ukingoja malaika watibue maji. Wachana na malaika, kuna mwanaume anakuja anaitwa Yesu wa Nazareti, ameacha biashara zote ili akukujie wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio ninakuambia, muelezee Yesu, mwambie Yesu. Yesu amekuja akijua jamaa amekaa miaka mingi katika hili kisima, anajua jamaa alipewa mpaka godoro, ameangalia godoro, godoro ya jamaa imeisha, mkeka imeisha, aye kabla uishe kabisa, Yesu anaingia. Yesu anaingia. Kabla uteseke, kabla wakuchekele, Jehova anaingia. Kabla ufe, kabla ukate roho, kabla wakumalize, Yesu anaingia.
Oh yes.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nakwambia sio jamaa hakutaka kupona. Jamaa anataka kupona. Ndio maana amekaa kwenye birika, ndio amekaa kwenye kisima hiki kenye mpeleka kwa kisima, kenye umempeleka mahali pale, anataka kupona. Kenye imekuleta kwa Yesu, unataka kutembea na Yesu, unataka kuona wema wake, lakini kuna vitu vinakuzuia. Wamekupea godoro, uendelee kulalia godoro juu hauna mtu wa kukuweka kwenye kio birika, wakati malaika wanatibua maji. Hey.
Hallelujah.
Hallelujah. Elezea Yesu, mwambie Yesu, wacha kunyamaza. Jamaa alikuwa amekaa pale. Namba 1, sikia. Haleluya. Wenye wamempeleka pale walimuacha. Kwa nini hawakugojea malaika atibue maji wamtumbukize? Walimwambia hangaika na maisha yako, wewe ndio unanuka, wewe ndio umepooza. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio unapitia, sio ndani yako. Wewe ndio unajua yale amekukupa. Endelea kukaa hapo, Jehova anakuja.
Anakuja.
Hey, hey, Yesu amegoogle, ameona location ya jamaa iko katika kisima cha Bethesda. Kaa mahali huko, kaa kwa hiyo kanisa yenu, usiondoke. Ndio Yesu akitafuta location, akienda kwa map, aseme ni huyu nimekujia.
Oh yes.
Hey, hey, praise the Lord.
Amen. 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 Amen.
Ukiondoka kwa location yenye uko, Yesu akigoogle atapata wewe hauko.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Akagoogle jamaa, yani anaona kuna mtu kwa kisima, lakini location si ati hajui, anajua. Bwana asifiwe sana. Anataka ukae hapo mpaka akuje. Ndio anakuambia Yesu akikuja usinyamaze.
Usinyamaze.
Hey, hey.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akikuja mwambie.
Ndio.
Watu waga wanasema, oh jamaa aliongea mingi, oh jamaa alisema. Jamaa anaweza kusema.
Ndio.
Bwana asifiwe. Tusome maandiko vizuri.
Yes.
Jamaa amepata mtu wa kuongea na yeye.
Ndio.
Hata wewe wakati unapitia, ukipata mtu wa kuelezea shida, utamuelezea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jamaa akapata nafasi ya kupata mtu anaongea na yeye, hata hakuwa anajua ni Yesu.
Ndio.
Hey, unajua watu wanaongeaga ni kama jamaa alikuwa anajua ni Yesu amemtembelea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Soma neno. Jamaa hakuwa anajua ni nani. Yeye alishawachwa na mkeka wake, alishawachwa na godoro yake, ang'ang'ane kuingia kwenye kisima.
Yes.
Hey.
Amen.
Praise the Lord. Sasa amepata mtu amemkujia. He, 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 he. Ah, Baba kuja nikuelezee. Yesu njoo nikuelezee.
Amen.
Hey.
Yes.
Jamaa yeye anangoja maji itibuliwe.
Ndio.
Amekaa na kila mtu anang'ang'ana kuingia.
Yes.
Sasa wewe, haleluya, wewe unakaa ukigojea Yesu.
Amen.
Yesu anakuja, anawacha karamu.
Anakuja. Yes.
Amesema mimi siendi huko, location yangu inaniambia mapu yangu kuna mtu ako kwenye kisima amekaa miaka 38 na hakuna mtu wa kumsaidia.
Yes.
Watu hao wangemchukua, si wako na power?
Yes.
Venye walimpeleka kwa kisima, wacha nikuambia, hawako wanampeleka, walikuwa wanamwacha akufie huko.
Yes.
Tuongee ukweli.
Yes.
Jamaa kama wangempenda, wangekaa na yeye hapo.
Ndio.
Wao ndio wana time.
Ndio.
Juu jamaa hawezi jiigiza tena, wanajua atakaa, wamempatia godoro.
Hawezi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wanajua jamaa atakaa, wakampea mkeka. So wanajua weenda na hiyo kagodoro yako ukakufie na huko.
Ndio.
Ndio nakwambia kabla watangaze kifo, Jehova anaingia.
Ndio. Yes.
Kabla watangaze kuisha kwako, Jehova anaingia.
Yes.
Kabla waselebrate mazishi yako, Jehova anaingia.
Yes. Hey.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanangoja kusikia ya kwamba jamaa amekufa kwenye kisima. Badala ya ripoti mbaya, jamaa aliamka na ripoti mzuri ya kusema ya kwamba nimeambiwa nichukue godoro na niende.
Ndio. Hallelujah. Ndio. Nitembee.
Ndio ninakuambia Yesu akikutembelea, muelezee, muelezee.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Jamaa akapata opportunity ya kuongea na mtu.
Ndio.
Ndio.
Umekaa miaka mingi bila kuongea na mtu kwa sababu hawakujangi, hawakuji kukuangalia.
Ehe. Yes. Ndio.
Na Mungu ni mzuri, jamaa aliishi.
Ndio.
Hatujui alikuwa anapewa chakula na nani. Hatujui, mimi sijasoma hapo ati alikuwa anapewa chakula na nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si hata wewe unajua hakuna mtu wa kukusaidia.
Ni kweli.
Lakini wachana na watu. Wakati Yesu atakutembelea, elezea Yesu mahitaji yako.
Ndio. Yes.
Oh, oh.
Ndio. Hallelujah.
Yes.
Tell him.
Ukielezea watu watakuongea, watakaa vikaoni waseme tulisema hawezi, anaombaomba jiani, rafiki yake ametuambia ati hata chakula hana, ati anauza mayai.
Ndio. Ah. Yes.
Kabla wa celebrate kuisha kwako, Jehova anaingia.
Yes. Anaingia. Hallelujah.
Hey!
Hey.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla wa kuhesabia masiku ya kuishi, Jehova anasema utaishi kutangaza ukuu na uwezo wangu in the land of the living.
Ndio. Yes. Ndio. Hey.
You'll not die.
Not die.
Hey!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati jamaa aliona mwanaume akamwambia, hey, si hata Yesu ajui shida zako.
Ndio.
Ndio neno inasema niiteni nitawaitika.
Na nitawaitika.
Hataki unyamaze, anajua unapitia, lakini anangoja umuelezee.
Eh. Ndio. Yes.
Jamaa kaulizwa unataka nini? Jamaa akamwambia, number one, mimi nimekuwa kwa hii birika sijapata mtu.
Eh.
Yeye anataka mtu, maana ajui jamani nani. Yeye anataka mtu wa kumsaidia amweke kwenye maji, malaika wanapotibua.
Eh. Aingie. Eh. Awe number one.
Amepata mtu wa kumuingiza kwa maji, ndio maana anataka kumwelezea.
Ndio.
Jamaa hajui ni nani.
Mm.
Haha. Sasa amekuwa amekaa birikani na hakuna mtu anamwendea.
Mm. Ndio.
Nikuulize wewe, ukikaa siku zote hakuna mtu anakukujia, mtu akukujie, na sasa hiyo ndio unapitia, utamuelezea.
Ni kweli utamweleza.
Haleluya!
Amen.
Utamwambia wacha nikuambie, watu waliniacha, nimehangaika miaka mingi, watoto wangu ndio hawa, hawana mavazi, hawana kitu, hawana mbele wala nyuma, watu wanangoja kuisha kwetu.
Ninapitia. Eh. Ni kweli? Aha. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Lazima utamuelezea, lazima utatoa roho yako kwake, uone kama atakusaidia.
Eh, ni kweli. Eh.
Ndio nasema ukikutana na Yesu, mwambie Yesu, mimi niko na haja na wewe, ulinijua kabla nizaliwe, kabla niumbike tumbo la mama yangu, ulikuwa na grafi yangu.
Eh. Eh. Ndio. Eh. Eh. Ndio.
Mwambie Yesu, wewe ndio ulitembea juu ya maji, na mimi nitatembea kwa shida zote, nitatembea juu ya shida zote, nitatembea.
Eh. Eh. Ndio. Eh. In the name of Jesus. Mashaka.
Hey, praise the Lord.
I. Amen.
Utamuelezea Yesu. Pia Yesu, unajua
Ndio.
nimekaa kwako sana na ni kama umenisahau Yesu.
Ni kweli. Eh.
Mwambie Yesu, usinikumbuke leo, usikumbuke familia yangu leo, usibadilishe mambo leo.
Ndio. Yes. Eh.
Jamaa kamwambia Yesu, sina mtu wa kuniweka kwa maji wakati malaika wanatibua.
Ndio. Eh.
Jamaa amepata wa kumsaidia.
Ndio.
Hata mimi ningekuwa yeye ningemwambia tu hivyo.
Eh. Eh.
Jamaa akaangalia Yesu, Yesu, sina mtu leo wa kuniingiza kwa maji, nimekaa hapa sana, bado nangojea.
Ndio. Eh. Oh yes.
Yesu akamwambia, chukua mkeka wako na uende nyumbani.
Ndio. Eh.
Bwana asifiwe sana. Nataka kukuambia, ukielezea Yesu utapata majibu.
Ndio. Yes. Yes.
Jamaa akamwambia Yesu, sina mtu, sina mtu, najua huna mtu, lakini Yesu yuko.
Eh. Hallelujah.
Yesu yuko.
He's there for us.
Yes.
Amen.
Hauna mtu,
Anna.
na sitaki uwe na mtu.
Mm.
Nataka Yesu akukujie.
Yes.
Manake Yesu hakuchukua jamaa akamuingiza kwa maji.
Mm-mm.
Ako na nguvu juu ya maji.
Ndio.
Hey, na kenye umepeleka kisimani ni huu jamaa.
Amen. Oh yes.
So ukikutana na Yesu upate nafasi ya kuongea na yeye wakati wa maombi, mwambie Yesu, niko na haja na wewe.
Eh.
Wacha kukimia, kunyamaza, wengine wakinyamaza.
Ndio.
Kama umepata nafasi ya kumwelezea, mwelezee Yesu, ako na jawabu.
Mm. Oh yes.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema nini? Niiteni, niiteni.
Nati Amen.
Si ati hatujui.
Anajua.
Neno inasema ninawajua kwa majina zenu,
Ndio.
Kwa viganja vya mikono yake.
nimewachora kwa viganja. Si ati hajui, na anajua kwa sababu si unaona alijua jamaa amekaa kwa kisima miaka mingi, anajua.
Anajua. Ni kweli. Anajua.
Amen.
Na ndio amefika hapo.
Mm.
Jamaa ameona mtu, can you imagine umeshika na shida. Then unapata mtu anakuambia, niambie, kwa nini unapitia hii? Kabla hata amalize ushasema.
Mm.
Because inaweza kuwa ni opportunity, ni nafasi yako ya kupata baraka zako. Hautatoka hapo kama hujaachilia.
Mm.
Yesu akajua jamaa amekaa kwenye kisima. Kama ni hali mliwekewa, ambia Yesu, toa hii.
Ndio. Hey!
Kama ni ya ukoo, toa itoke.
Itoke.
Tukiwa na Yesu, muelezee.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Elezea Yesu, mimi niliokoka tangu nikuje kwa hii kanisa
Mm.
na nimevumilia Yesu. Mimi siogeagi ya pastor baya, lazima uelezee. Mimi natoaga fungu la 10. Mimi napenda kanisa yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wazee walitumwa waende fanya nini? Wamwambie Yesu akuja aponye mtoto wa jemedari.
Hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walienda wakamwambia nini? Wazee walisema nini?
Anapenda taifa lake na amejenga sinagogi.
Halafu ametujengea. Aliwaambia wazee walimuelezea Yesu, ndio wanataka Yesu awasaidie.
Ndio.
Kabia huyu mtu anafaa afanyiwe, anapenda taifa letu na alitujengea sinagogi.
Mm. Sinagogi.
Haleluya.
Amen.
Wakati Tabitha amelala, wanamuosha, wanamuweka juu.
Mm.
Praise the Lord.
Amen.
Wanamuweka
Kwa chumba cha juu.
ndio asikuliwe na umbwa.
Mbweha.
Wakati walisikia Peter ako Ruta, haleluya, anaingia Jopa, anaingia Kawosh.
Eh. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui umesoma hiyo neno vizuri. Tabitha ako juu,
Mm.
yaani wameosha maiti, hawaja sema ati ni maiti sasa hizi shona sweta. No, wema amefanya, imefanywa wamuoshe wamuweke.
Juu.
Peter na yeye Mungu anafanya apite karibu.
Mm.
Wakasikia wamama wameshonewa sweta, wakasikia Peter ako Ruta.
Amen.
Wakakimbia, wakamwambia Peter, tunataka huyu mama aamuke. Haleluya.
Amen.
Walisimamisha sweta, wakasimamisha manguo, wakasema anapenda yatima, alikuwa anatushonea sweta. Sweta.
Eh.
Haleluya. Peter angefanya nini? Ni ang'ang'ane na Tabitha sasa, Dorcas, venye ataamuka. Anaamuka kwa nini? Wamama wamemuelezea, wamemwambia huyu mama amekuwa akitushonea sweta, sasa amekufa, tutafanya nini? Haleluya. Wanafanya nini? Wanaelezea Peter.
Sita.
Elezea mwenye ako na nguvu atakusaidia.
Mm.
Wacha kupeleka panganga panganga kwa watu hawana nguvu. Pelekea Yesu, mwambie Yesu, unasema nilete mizigo yangu yote utabeba.
Eh.
Leo nakuletea beba. Nira yako unasema ni laini na mzigo wako ni mwepesi.
Mwepesi.
Kuna haja uongezee unga na jirani ndio ugali iive. Kikata kuiva koroga uji. Mwambie Yesu, kesho nitapika ugali. Leo nimekunywa uji, kesho nitapika ugali. Elezea Yesu, ambia watoto hakuna pesa, lakini fungeni macho tuelezee Yesu shida zetu, maana tukimuelezea tumesikia, anasikia.
Eh.
Mwambie Yesu hakuna karo ya shule, hatujui kutakuwaje, lakini kwa sababu Yesu umenipatia watoto, hao watoto wangu watasoma. Watu walisema hawatasoma, lakini hawa wangu Yesu, wewe ndio ulifanya wazaliwe, watasoma.
Watasoma. Eh, watasoma.
Na unafunga chapter.
Mm.
Nilikwambia Hana alikuwa na chapter moja ya kulia, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto.
Mm. Mm.
Chapter ya kwanza analia mtoto, akaelezea Yesu shida zake, kamwambia Mungu, kama unaweza nipatia Nitakurudi kukushukuru, nitakupatia.
Mm. Yote. Hey.
Aelezei mtu. In fact hata kuelezea Eli. Hakuelezea Eli, aliangalia macho yake kwa Mungu, kamwambia Mungu, juu alijua Eli hapeani watoto.
Eh.
Ni Mungu anapeana.
Ndio.
Si Elikana, ni Mungu anapeana.
Ndio.
Na akainua macho yake kabia, Mungu nikumbuke, nipe mtoto naye wa kijana.
Ndio. Yes.
Anaelezea nani?
Mungu.
Haelezei watu. Elikana anamwambia nakupenda venye ulivyo, nakupenda besti yangu, sweetheart yangu nakupenda. Lakini kwa nini alioa Penina? Angekana Hana kama anampenda na shida zake. Lakini mama akazidi kuelezea Yesu, Yesu nikumbuke, baba yangu nikumbuke, najua nilizaliwa kwa kusudi, najua tumbo yangu naitwa woman, niko na womb, na stahili nibebe
Ndio. Mtoto.
Hey, mama akamwelezea.
Amen.
Wakati alimaliza, wakati ukafika, Eli ndiye anaingia.
Yes.
Hana haraka. Anaangalia. Yeye haombi. Ashaambia, ana ashalia, ana ashasema. Wewe unaelezea watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama huyu jamaa hana mtu. Jua kuelezea Yesu.
Yes.
Yesu, najua mimi nilizaliwa peke yangu. Najua umeniita kwa jina lako.
Ndio.
Najua utashughulika.
Yes.
Oh yes.
Full stop.
Yes.
Na ile tuliambiwa Sunday ya kuongea na Daudi. Tunaongea kama tunajaribu. Tunaongea Kenya inafanyika.
Kenya iko ndani ya moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapona.
Yes.
Sema nimepona.
Eh.
Naendesha gari.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama haiko iumbwe ikuje.
Eh, ni yeye huyo mtu ndiye aoni wewe.
Naenda mataifa.
Eh.
Si nita, tutoe nita.
Eh.
Nita inasubua, nita inachelewesha mtu. Sema nina.
Nina.
Kwani jamaa aliambiwa nini kwa birika? Chukua mkeka saa hiyo.
Tembea.
In fact hakuacha jamaa ate kesho utachukua mkeka. Utapona kesho. Hapana, alimwambia aje, chukua mkeka enda. Hiyo nita imefanya tumekuwa maskini.
Present continuous. Kweli.
Nita. Juu kila siku najua Mungu utafungua njia, Najua Mungu utakuja.
Tuna postpone. Utakuja. Utakuja.
Najua Mungu utaniona. Nasema najua unaniona.
Ni kweli. Present continuous.
Mwimbaji akasema, Bwana ninajua wewe una, si utanipenda, unanipenda.
Yes.
Present tense.
Present continuous.
Tense. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akasema nataka kupona. Bwana asifiwe sana. Wewe unataka nini leo?
Amen.
Nini unataka kwa Yesu? Umeambia Bwana wako ameshindwa. Umeambia familia yenu imekulenga.
Wameshindwa.
Wameshindwa. Si hata wameshindwa, wengine wana uwezo, lakini wanasema wacha kahangaike, wacha kalie.
Wamekulenga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati Hagari na Ishmaeli walielekea jangwani, walililia nani pale?
Ndio.
Walikuwa wanalilia nani?
Hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nobody.
Yes.
Yati wewe unalia, bwana wako akuone unalia. Unalia, bibi yako aone unalia. Hakusaidii. Wale hakuna mtu walikuwa wanalilia.
Yes.
Ni kweli.
Wanalilia kukata roho kwao. Na mwenye angewasaidia ni mwenye aliwaumba. Ndiye alisikia malaika akasema nini? Mama, I love that word. Chukua mtoto, patia maji.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika hakumwambia nyinyi sasa jua kuna maji imeisha, kesho tutaleta maji. Walifanya hapo hapo.
Yes.
Hauna chakula kwa nyumba, enda uongee na kitu ya unga, ambia kitu ya unga. Wewe hautaikosa unga. Elijah ameongea.
Wewe uko na unga.
Elijah alisema nini? Hakutanyesha.
Kujeshi na kukakauka. Alielezea nani? Aliongea na babake akasema, dunia hii.
Mpaka niongee.
Musa akasema nini? Hao maadui.
Mnaowaona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hamtawaona tena.
Yes.
Na hawakuwaona.
Mm.
Elezea Mungu.
Yes.
Wacha kuelezea watu.
Yes.
Watu wanangoja uwaelezee, wakimaliza na wewe wanakaa kwa vikao vyao. Wanasema unaona anaisha.
Yes.
Hata hana karo ya shule. Uliambia mtu mmoja,
Imeenea kijiji mzima.
maelfu ya watu, TikTok yote inajua, WhatsApp yote inajua.
Social media yote.
Haleluya.
Amen.
Wanataka kukuweka chini, ndio the more wanaongea, the more wanatuma mishale yako ya kuanguka. Lakini ungepiga magoti, mwambie Mungu, niko hapa kwa ajili yako. Mimi najua unasikia.
Yes.
Yes.
Kama aliendea jamaa, ni kusema huyu jamaa alikuwa anaongea.
Ni kweli.
Mungu, si unisaidie tu.
Yes.
Wameniacha na godoro. Wameenda. Yaani kaa hapo. Ninawauliza ya mwisho. Wataka kusema huu mtu hata wewe ukiwa na mgonjwa, sometimes tunaenda tunakaa na wao mpaka hospitali. Si ni kweli?
Yes.
Ndio.
Unakaa na yeye hapo. Mbona wakaacha huu mtu kwa birika?
Walichoka na yeye.
Kwanza walichoka na yeye, watu walikusikia, walisikia fununu. Kuna kisima, watu wanaenda hapo, malaika wanawaponya.
Wanapona.
Mm.
Kajua, oh, hii kunuka kwake, kutoka kwake, huko kwenye birika. Huko. Hii shida za huyu mtu, sisi hatuwezi, na laana za kwao huko.
Akae huko.
Yaani wanangoja watoto wetu wamalize class 8 na form 4 waweke wafanyikazi wao.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wanasema wacha watoto wamalize, tutaweka huku wawe maid.
Amen.
Watu washiange mafi za watoto wetu. Kabla ifike hapo, Yesu anakukujia.
Ndio. Yes.
Akikukujia mwambie Yesu, niko na haja na wewe.
Hey. Hey.
Si unaenda unawekwa ati kwa maanti. Tena niambiwa nasomeshwa Microsoft Office.
Office.
Na ni ya 2000. Siku hizi ni 15.
1507 programs.
Ndio mtoto anaenda kufulia watu maguo. Tumerogwa. Yaani umwezi lipia mtoto wako Microsoft Office aende akae kwa mtu. Unajua mimi naongea juu nimekaa kwa watu. Fua nguo, peleka watoto. Sasa kuna manyunyu hivi. Na ninaomba Mungu watoto hapa hata ajiriwa maid.
Yes.
Ni kweli.
Amen.
Na utakaa na anti yako.
Yes.
Hakuna watu wabaya kama maanti.
Yes.
Na wanisikie.
Mm.
Wanavingilia nao ndio wamekukula, wamekula mama yako, wamekula baba yako. Then wanakula mpaka mtoto.
Mm.
Tena ni amemaliza.
Hawana huruma.
Hawana pastor. Amemaliza shule ye. Alipata gapi? D minus. Amejaribu lakini hapa hakuna university. Si umlete tu akange huku asome, nimsomeshe tailoring. Tailoring. Tailoring ni pesa ngapi? Si umpeleke hapo kwa Otis afundishwe hapo ukimuona.
Microsoft.
Sasa unapata mtoto na mabagi analala akipaga maguo halali. Basi ya guardian isiniache. Naenda kusoma tailoring. Unaingia ni tailoring. Si uniulize. Unaingia kwa nyumba unaambiwa sasa unajua natafuta mahali utasomea hiyo course. Mwaka inaenda. Kazi yake ni kuzaa. Si unajua amepata maid. Sasa ni nini kile si ni kulala akiamuka. Mungu atutoe kwa hizo vitu tumewekewa. Juu ni vitu. Tuone mbali.
Ndio.
Tuambie Yesu, nimejua ni wewe unaongea na mimi. Mimi nataka kupona.
Ndio.
Oh yes.
Nataka hii maisha yangu ibadilishe.
Yes.
Ndio.
Ukipata nafasi ya kuongea na Mungu, tunaongea na yeye wapi? Prayers.
Yes.
Bwana asifiwe. Kisikia
Amen.
Amen.
tunaomba. Si ati hatuna, tuko nazo. Tunaambia Mungu ongeza. Fanya multiplication. Sijafika bado.
Ni kweli.
Yes.
Lakini ukinyamaza, ati juu uko na tuomena twa juice.
Hakuna.
Tuomena twa juice. Sasa una baba sasa baba naomba sana.
Hakuna kitu.
Unajua kaomena yangu niliacha leo na kaugali. Baba asante. Sasa wale wameshaelezea Yesu shida. Shida zao zimeshatatuliwa. Wewe ukimaliza omena, Nani atatatua hiyo ingine?
Hakuna.
Bwana asifiwe. Na unaona jamaa wakati ametembea na mkeka, watu wanamuuliza saa ya Sabato hustahili ubebe nini?
Amen.
Godoro. Soma vizuri. So wao ndio wameweka hiyo uwete.
Na wako wakali.
Ndio wamekaa kwa zile viketi vyao. Sasa wanaanza kutingika. Unajua nini inaendelea? Nini inaendelea? Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda mahali kuna Mungu, kuna kanisa iko na Mungu, unasikia watu wanakuuliza, hapana, hiyo kanisa unaenda si mzuri.
Amen.
Na ukiona unaambiwa si mzuri, si ujue wamejaribu kukumaliza.
Unatigiza,
Yes.
unasumbua vitu zao.
Unasumbua. Hata ukisikia babako anakuambia, toka kwa hiyo kanisa, sitaki makanisa hapa, nataka Catholic na PCA. Kama uko na nguvu, enda ulentishe kwako. Si ati kanisa ni baya. Vitu zake unainamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaangusha mizigo za wazee. Hawalali. Sasa wakichukua network, wanaona ni wewe unawatigiza. Ndio nasema mwambie Yesu atakushughulikia.
Yes.
Oh yes.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwambie Yesu, hii maisha sitaki.
Yes.
Nimejua Yesu uko hapa. Hii maisha siataki.
Yes. Ndio.
Kuzugushwa, kuzugushwa. Ukitaka kununua kitanda uwezi. Unachanga ikifika 10,000 unakula.
Yote.
Ukimaliza unasema nilikuwa nanunua kitanda, nitanunua tu, haina haidhuru. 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 Itakuwa haidhuru, haidhuru mpaka unalala sasa hata kozi kwa mattress, mkeka kama ule mtu. Kabla ifike mkeka, amwambie Yesu.
Yes.
Yes.
Mwambie Yesu, mimi sikuzaliwa na hizi shida. Nimezipata kwa barabara.
Barabara.
Yes.
Niondolee Yesu.
Oh yes.
Amen.
Mimi najua hii hali yangu, hata watu wameiongea kwetu ya kwamba hatuwezi kaa na mabwana, hatuwezi kaa maisha mazuri, umaskini yetu ni nani alitutupia nyanya wa nyanya. Wacha na nyanya wa nyanya. Yesu ndiye anakuuliza unataka nini?
Ndio.
Ndio.
Kwani ni nyanya anakuuliza?
Yesu.
Yesu anakuuliza unataka nini mtoto yangu?
Ndio.
Ni nini dunia hii unataka? Najua kuna kitu unataka.
Ni kweli.
Kuna mtu anasema mimi nataka kupita KCSE. Nataka maisha ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na huwezi fika pale ovyo ovyo, lazima kuwe na mtu atakwambia unataka
Nini?
Nini?
Ana akaulizwa, wewe mbona unalewa lewa kila saa mama? Kamwambia sikulewa, najitoa roho yangu kwa natolea Mungu wangu roho yangu. Anaelezea Eli. Eli akamwambia na Mungu akujalie. Kwanza sema Mungu wa Israeli.
Yeah.
Yaani mwenye ana anaita amjalie haja ya moyo
Ya moyo wake.
Wake.
Moyo wako inataka nini? Ile tulihubiriwa. Juzi naanza hapa.
Ndio zitoke kwa kinywa.
Tunazicreate hapa. Unajua hata wakati mwingine unasema nataka kununua sofa set nyingine hapa. Niliona kiti kingine. Unafinya hivi unakaa juu. Ndio nataka. Moyo wako inaongea hata uongei na mtu, ni moyo. Unafikiria, mawazo inatembea. Unasema sasa hapa naweza pata ka loan. Hakuna loan. Hizi loan kwanza mtu aache. Ninawatoa kwa hizi loan.
Amen.
Simu loan. Wewe loan. Kikombe ya nyumba loan. Biblia umenunua na loan. Hata Mungu unabeba tu ni loan.
Uko pale hujaokoka, nataka niombee wale ambao wanataka kuokoka. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, nioshe kwa damu yako, ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, iandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Sasa umekwisha okoka, tafuta kanisa ulishwe neno na Mungu atakubariki sana. Tuko katika mitandao za kijamii, tuko Facebook, YouTube, Instagram, TikTok kama Jesus Our King. Pastor Loise Ken ni msanii wa nyimbo za Injili. Kando na kuwa msanii wa nyimbo za Injili, yeye ni mshauri wa wanandoa, vijana na hata watoto. Yeye pia yuko YouTube, ako Facebook, ako TikTok, ako Instagram kama Loise Ken.
Who is our King? Jesus is our King. Welcome to Jesus Our King International Ministry along Kondele Carwash Kibos Road. All our services will be running from Tuesday, Word and Deliverance Service from 7 a.m. to 8:30 a.m. On Wednesday, we have Women We have our program, Morning Devotion, from 6 a.m. to 7:30 a.m. Our main service begins at 7:40 a.m. to 12 p.m.
We walk in dominion. We exercise authority. We grow
in maturity. We are called to reign. We are empowered to overcome and establish in Christ. We are kings and priests unto our God. We advance his kingdom in our generation.